Mtazamaji wa Shalom TV, kinachoendelea sasa hivi ni uimbaji wa Paul Clement katika event hii ya Imago Dei Tour ndani ya manispaa yetu ya Kahama. Na hapa naye mtumishi mmoja nataka nimuonge naye mawili matatu, atupe maoni yake, kilichomleta, ameona nini kuhusiana na event hii ya Imago Dei. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Moses Shihamba.
Ah, kumbe mchungaji.
Ni mchungaji.
Hongera sana.
Asante sana.
Wa kanisa gani?
La Mlima wa Moto.
Mlima wa Moto.
Tunapatikana barabara ya Mongolo Bulawayo.
Muongolo Bwawani.
Bulawayo.
Bulawayo.
Tuko Bulawayo pale.
Kilichokuleta hapa jioni hii ya leo ni nini? Ni event ya Paul Clement au una appointment na mtu?
Hapana, ni event ndio tumekuja kwa ajili ya kuangalia upako.
Au Kujifunza zaidi.
kujifunza zaidi. Mambo ya kusifu na kuabudu.
Hongera sana.
So wenzetu wametutangulia kidogo.
Wenzetu watu gani watu?
Wakina Paul Clement.
Ah, wakina Paul.
Wametutangulia kidogo.
Wewe ni mchungaji ambaye unapenda sana kwa maana uimbaji, si ndio?
Na kuabudu napenda sana, napenda sana.
Kabla ukawa kuwa mchungaji, wewe kuwa mwimbaji au ni mchungaji lakini pia unaimba?
Hapana, nilishawahi kuwa mwimbaji ila sauti ikaharibiwa na kazi ya kutoatoa mapepo haya yanasumbua kidogo. Yakaharibia kwa sababu ya hiyo.
Nini umejifunza kwenye event hapa? Umesema kuja kujifunza, umejifunza kitu gani?
Nilikuwa naangalia system kwanza ya mziki namna ilivyopangiliwa, lakini uimbaji na ule uwepo, namna ya kutengeneza uwepo ikae vizuri na watu wafurahie kazi ilivyo.
Kwa uimbaji wa mtumishi Paul Clement, wewe kipi unavutiwa na kitu gani yani?
Anajua kutengeneza wimbi la Roho Mtakatifu. Hicho ndio Paul na msifu kwenye hilo. Ana zile kelele kama za waimbaji wa sasa hivi. Hiyo hamna. Yaani ile kuvuta uwepo, kumpeleka mtu ile patakatifu pake pa Mungu Baba.
Taarifa hizi za ujio wa Paul Clement hapa umezipata ukiwa wapi?
Nilizipata kupitia Shalom TV.
Ah, Shalom.
Nimekuwa mfuatiliaji mzuri, kwa hiyo taarifa nimezipata, lakini pia kwenye peji yake amekuwa akipoint ile tours yake kwamba nitakupatikana sehemu sehemu fulani. Kwa hiyo nikaona na Kahama, nilipoona na Kahama nikawafuatilia na ninyi Shalom nikawaona hiyo.
Oh, kumbe wewe ni mfuatiliaji wetu kwenye social media zetu, hasa kwenye peji, kwenye YouTube.
YouTube.
Ah, YouTube.
YouTube.
Nashukuru sana.
Shuhuda hizo moto moto.
Nimefurahi sana kumpata mtu ambaye hasa mchungaji anayefuatilia Shalom TV kupitia YouTube. Barikiwe sana mchungaji.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana Shalom TV.
Asante sana.
Ku Shalom.
Asante sana. Mtazamaji wa Shalom TV, kama ulivyomsikia pastor hapa, anatoka Mlima wa Moto hapa Kahama, amekuja kwa ajili ya event ya Imago Dei. Na ni mfuatiliaji wetu mzuri sana. Kwa hiyo na wewe usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya update za hapa na pale.